Nafikiri hapakuwa na sababu ama haja ya msingi sana ya sisi kama Fountain Gate kuanza kutoa ufafanuzi kuhusu Yusuph Kagoma ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa timu yetu kwa msimu 2023-24, ambaye tulimuuza akiwa na mkataba ambao ulikuwa unatarajiwa kumalizika 2026, ambaye aliuzwa kwenda Simba kipindi kile cha usajili wa dirisha kubwa la kuelekea kwenye msimu huu 2024-25. Ni kweli tukili tuliwahi kuwa kwenye mazungumzo na klabu ya Yanga ambao wao pia walionyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji wetu kwa ada ya uhamisho wa shilingi milioni 30. Sisi na Yanga kwenye makubaliano ambayo tulikubaliana Machi 27 ya mwaka huu ni kuwa ada ya usajili wa Kagoma ilipwe kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilipwe hadi mwisho wa mwezi Aprili, kwa maana mwezi wa 4, na awamu nyingine ambayo itakuwa imesalia basi ilipwe mpaka kufikia mwisho Juni. Kwa hiyo wao wangechagua watulipe kwa mtindo gani, lakini makubaliano yalikuwa mpaka kufikia mwezi wa 6 mwishoni, hiyo kiasi cha shilingi milioni 30 cha uhamisho wa Yusuph Kagoma kutoka kwetu kwenda Yanga uwe kiwe tayari hicho kiasi kimeshalipwa. Lakini isivyo bahati, Yanga hawakuweza kutekeleza makubaliano hayo, kwani hadi kufikia Julai 6, 2024 hawakuwa wamelipa kiasi chochote kile cha fedha kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ikawa ni tayari wamevunja mkataba ama makubaliano ambayo tuliingia ya kwamba mpaka kufikia mwisho wa mwezi wa 6 wawe tayari wameshalipa kiasi hicho cha fedha kwenye awamu zote mbili ambazo tulikubaliana, ambazo ni kiasi cha shilingi milioni 30. Na wao pia hawakuwa na taarifa yoyote, kwa maana hawakutuambia chochote kama pengine wamepata changamoto yoyote ambayo ilisababisha fedha hizo kuchelewa, na wao wakaja kufanya malipo tarehe 7 ya mwezi Julai. Kwa hiyo ni kama takriban wiki kadhaa hivi zilipita tangu mwezi wa 6 ulivyokuwa umekamilika, mwezi ambao tulikubaliana kimsingi wao waweze kufanya malipo ya Yusuph Kagoma. Lakini wakati huo wao wanafanya hiyo delaying, ya Simba wao wakawa wameonyesha interest ya kumtaka Yusuph Kagoma, na tukakaa Simba na management tukakubaliana kwenye terms za uhamisho wa Yusuph Kagoma ambaye ninarejea tena kusema alikuwa na mkataba ambao unamalizika 2026. Kwa hiyo sisi na wao tulifikia makubaliano, lakini hata mchezaji pia alifikia makubaliano na Simba kwa maana ya maslahi binafsi. Mchezaji akasaini contract, tukawapa Simba lilizileta na mchezaji akawa ni mali yao halali. Kwa hiyo wakati vuguvugu hilo linaendelea, nadhani pia Yanga walisikia kuhusiana na Simba kumhitaji Yusuph Kagoma, na ndio maana pengine waliharakisha kuweka zile fedha kwenye kipindi ambacho tayari wamekwisha kupotea. I mean wamekwisha kuchelewa kufanya malipo kwa mujibu wa mkataba wetu ama makubaliano yetu yalivyokuwa yanasema. Baada ya hapo Yanga sasa wakawa wamerejea tena wakionyesha interest ya kumtaka Azizi Andambwile, na kabla ya kumtaka Azizi Andambwile, Yanga hao hao walikuwa wanamtumia Nickson Kibabage kwa mkopo. Kwa hiyo wakaonyesha pia interest ya kutaka kumchukua Kibabage moja kwa moja. Kwa hiyo uongozi ukawa umewaandikia barua, ama sisi viongozi tuliwaandikia barua Young Africans ya kuambia zile fedha ambazo aliziingiza milioni 30 kwa ajili ya ada ya uhamisho wa Yusuph Kagoma, sasa tuzikonvert ziwe ni fedha ambazo zitakuwa ni za uhamisho wa Nickson Kibabage ambaye pia walionyesha uhitaji naye na wakitaka kumchukua moja kwa moja. Kwa hiyo jambo likawa limeishia hapo hapo katikati. Sasa pia likaja swala la Azizi Andambwile. Yanga pia walionyesha uhitaji wa kumtaka Azizi Andambwile, ambapo president kwa maana ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akawa amefanya mawasiliano na president wa timu yetu Jafet Mboto Makau kwenye kuona ni namna gani wanaliweka hili jambo sawa. Kwa hiyo wakaonyesha uhitaji wa Azizi Andambwile wakitumia lugha ya kwamba tunamtaka Azizi Andambwile. President akabidi amuulize kwamba mnamtakatakaje. Kwa hiyo baada ya hapo Yanga ikabidi pia waambiwe ada ya uhamisho wa Yusuph Kagoma ni milioni 30.
Kwa hiyo hizo ndio milioni 30 zingine za pili ambazo Yanga walizitoa, na kwa jumla ni shilingi milioni 60 kwa ajili ya uhamisho wa Azizi Andambwile. Kwa hiyo hizo milioni 60 ambazo wanazitaja na kusema kwamba sisi tumewatapeli zimetumika kama ada ya uhamisho kwa wachezaji wawili, Azizi Andambwile na Nickson Kibabage. Kwa hiyo hapakuwa na fedha yoyote ambayo sisi tulikula kihalali ama isivyo halali ambayo ni ya Yusuph Kagoma, alafu tukakengeuka pengine na kufanya biashara na Simba. Kama tulichukua milioni 30 za Yusuph Kagoma, basi wao sasa inabidi watoke mbele na watuonyeshe makubaliano ama mkataba ambao unaonyesha tulifanya biashara ya Azizi Andambwile kwenda Young Africans, lakini pia na Nickson Kibabage kwenda Young Africans, lakini pia huo mkataba ambao wameuonyesha wa makubaliano hayo ama uhamisho huo wa kimkataba na wa Yusuph Kagoma kutoka kwetu kwenda kwao, iwekwe hiyo mikataba yote mitatu yao wachezaji, ndipo hapo sasa tuanze kuzungumza lugha ya kwamba tumewatapeli, tumewafanyia uhuni na mambo mengine kama hayo. Kimsingi mimi nimeamua kuzungumza hili ili kuweka mambo sawa, kwa sababu naona ni kama kuna malengo hovu ya kutaka kututoa sisi kwenye reli, kutaka kufifisha mbio zetu, kutaka kupunguza gia kwenye gari ambalo tayari limekwisha kuwaka, kwa sababu wameanza kupata uoga kuona inakuwaje Fountain Gate hii ambayo tuliiona pengine ni mchekea mchekea imeanza kuwabonda watu, inawabonda watu ugenini, inawabonda watu nyumbani, na inacheza vizuri na timu inapata matokeo. Na tayari wameshaanza kupata uoga mara baada ya kusikia shabaha yetu sisi ni kuutaka ubingwa wa msimu 2024-2025 ili tufanye paredi letu lile la kihistoria kwenye mpira wa Afrika. Kwa hiyo wameanza kutengeneza hizi propaganda wakituhusisha na sisi, wakihofia kwamba tukikaa pale kileleni pale itakuwa ni mtihani mzito kwa wao pia kuweza kutushusha. Kwa hiyo Watanzania wote ambao wananisikiliza kwa sasa wanatakiwa waelewe, wabaki na statement hii ya kwamba sisi Fountain Gate tulifanya biashara na Simba Sports Club na hapakuwa na makubaliano yaliyofikia mwisho ya kufanya biashara ya Yusuph Kagoma kutoka Fountain Gate kwenda Yanga. Kwa hiyo hizi propaganda tunaomba wasituhusishe, ziendelee kwa upande wao kwa sababu ndio tamaduni zao. Sisi watuache na focus yetu, watuache na nguvu yetu, watuache na mipango yetu ya kuwabonda watu nje ndani, kwa sababu tumeshawatangazia watu kwamba msimu huu hatutapoteza tena mechi yoyote kama vile ambavyo ilitokea kwenye mechi ya kwanza.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Sisi kama Yanga hatuitambui na hatuijui, hatujasamehe na wala hatujafanya chochote na mtu yoyote.
Okay.
Tumeshangaa tu maneno maneno mtandaoni, watu wameandaa barua zao za mchongo mchongo, wanapeana peana, wewe chukua 50,000 pandisha hiyo. Wewe chukua 30,000 na wewe ka comment pale. Yanga hatuitambui na hatujasameheana na mtu yoyote. Na hamna alitukosea. Maana ili usamehe ukosewe, hamna alitukosea. Sisi tunachokifahamu kuna shauri letu liko pale kwenye kamati ya sheria, hadhi na wachezaji pale TFF, kuna shauri letu kuhusu huyo mchezaji liko pale.